Thibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini sasa imepanda hadi 59. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, idadi hii inafuatia ongezeko la watu wengine 9 saa 24 zilizopita. Wakati huo huo, muungano wa matabibu nchini umetangaza kisa cha mmoja wao kuambukizwa maradhi hayo jijini Nairobi. Mark Namaswa na taarifa zaidi.
Idadi ya Wakenya waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya korona bado imekwea kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita.
We have received confirmation of 9 people who have tested positive for coronavirus disease. This now brings the total number of confirmed COVID-19 cases in Kenya to 59.
Idadi hii ikitokana na kupimwa kwa watu 234 walioshukiwa kuwa na maambukizi hayo. Hata hivyo, sasa ni watu 1668 wanaojulikana kutangamana na 59 hao.
Out of this number, 508 have been discharged from contact follow-up process after completing the 14 days follow-up period.
Hayo yakijiri, muungano wa matabibu nchini umesema mmoja wao jijini Nairobi ameambukizwa virusi hivyo baada ya kuhudumia mtu mmoja aliyetoka safarini Dubai majuma mawili yaliyopita.
You can see an example of this colleague of mine who was in a normal health center, and you can see the results. They will sit with a clinic officer in an enclosed room for about 15 minutes. By the time you are diagnosing them, you're already exposed.
Na sasa matabibu hao wanaitaka serikali kuwapa bima na sare za kuwalinda dhidi ya maambukizi.
We are asking the government to ensure that they can consider ensuring or rather putting these health workers in life insurance so that during this time of virus, they can have confidence of their life.
Kenya ni miongoni mwa mataifa ya bara Afrika yaliyo kwenye tahadhari kuu kuhusu maradhi haya, marufuku ya kutoka nje ikiwa mojawapo ya hatua za sasa kudhibiti kusambaa kwa maambukizi haya. Mark Namaswa, KTN News.
Wakati huo